Wacha nikachukue fursa ino nikaweze kuwasabahi asubuhi njema, sabalheri. Na nachukua fursa hii kuweza kualika kwa mara nyingine katika kipindi chetu. Kumbuka si kipindi changu hiki, ni kipindi chetu. Kwa hivyo, wacha nikaweze kuwakaribisha mkaweze kujiunga nami katika kipindi chetu cha Kiswahili. Tunazidi kuzungumzia au kuangazia sehemu ya gredi ya 7, hasa novela ya Mshale wa Matumaini. Ni sehemu mbalimbali ambazo tumeshazungumzia kuanzia aina ya wahusika, tukazungumzia kuhusu muktasari au ufaafu wa anwani Mshale wa Matumaini, tukazungumzia pia baadhi ya wahusika kama vile sifa zake mhusika Zingo, tukazungumzia pia sifa za mhusika Kadurenge Mlawatu. Kwa hivyo, siku ino ya leo ningependa tukaweze kuangazia muhusika au wahusika, ukipenda wahusika wawili ambao pia wamejitokeza katika novela yetu ya Mshale wa Matumaini. Na natumai tunapozidi kuzungumzia hiki kitabu cha novela ya Mshale wa Matumaini, tunayo yale ambayo unazidi kujifunza. Kumbuka kitabu kinapoandikwa hakiandikwi tu kwa madhumuni ya usomaji na upitaji wa mtihani. Kinaandikwa ili kikaweze kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo, unapokisoma zidi kutafsiri, je, mwandishi alikuwa na kusudi gani la kukiandika hiki kitabu? Kwa hivyo, wacha tukaweze kuzungumzia kuhusu mhusika wetu wa leo ambaye ni Mzee Kadurenge Mlawatu. Kwa hivyo, huyu ni mhusika wa aina gani na ni mhusika ambaye ameweza kujitokeza vipi katika novela ya Mshale wa Matumaini? Na tunapata kwamba Mzee Kadurenge, samahani, Mzee Msambale alikuwa mmojawapo wa kiongozi ama alikuwa kiongozi wa kikundi cha wakimbizi wa kivita vya kikabila kutoka nchini Doneka. Na huyu ndiye kiongozi ambaye alikuwa anakiongoza kikundi kilichokuwa na Zingo pamoja na mamake Bizulu na wakimbizi wasiozidi 20 hivi kulingana na maelezo kwenye kitabu. Kwa hivyo tunapata kwamba pia alikuwa rafiki wa karibu wa Bi Zahara na Zingo nchini Tereka pale kambini. Kwa hivyo wanapokimbilia pale kambini, yeye ndiye yu karibu sana na hii familia ya Bi Zahara. Na pia tunapata kwamba kulingana na aina za wahusika katika novela, yeye ni mhusika msaidizi katika ino novela ya Mshale wa Matumaini. Wacha nikaweza kwenda moja kwa moja kwa sifa zake Mzee Msambale. Na sifa ya kwanza ya Mzee Msambale tunapata kwamba alikuwa ni mshauri. Kwa hivyo hii sifa ya ushauri inajitokeza vipi katika ino novela ya Mshale wa Matumaini? Na tunapata kwamba sehemu ya kwanza ambayo sifa ya ushauri imejitokeza ni pale ambapo anampa ushauri Zingo kuhusu swala la kuacha shule. Kumbuka Deno anapomtembelea pale kwake na kuweza kumdokezea kwamba Zingo anapanga njama ya kuacha shule, anachukua jukumu la kumtafuta Zingo na kumpa ushauri, na anamshauri kwamba asifikirie kuhusu kususia shule, maana anapowaza hivyo huenda maisha yake ya mbeleni yakaharibika, na anamsaidia ili asipate tabu awapo shuleni au nyumbani. Haya maelezo utayapata pale katika ukurasa wa 37. Na pia sehemu nyingine ambapo sifa ya ushauri kwa Mzee Msambale imejitokeza ni pale ambapo anapomtembelea Zingo anampata peke yake pale nyumbani, na kisha anachukua hatua. Zingo pale nyumbani amejishika tama, na Mzee Msambale anampa usia wa kutokaa peke yake hivyo, maana huenda akapatwa na msongo wa mawazo vile mamake alivyopatwa na msongo wa mawazo hapo mbeleni.
Kwa hivyo anampa wosia kwamba iwapo itambidi akae peke yake, ajaribu angalau hata kusoma ili ubongo wake uwe angalau ukishughulikia jambo fulani au kitu fulani. Na pia hakutaka apatwe na maradhi ya akili. Natumai hilo nimeshazungumzia. Kwa hivyo hili swala utalipata katika ukurasa wa 47 pale ambapo mzee Msambale anajaribu kumpa wosia kuhusu hii huluka ya yeye kukaa pale nyumbani peke yake huku akiwa amejishika tama. Na pia baadhi ya sifa zake pia utazipata pale katika ukurasa wa 51 ambapo anampa Zingo wosia wa kusoma kwa bidii. Na pia katika ukurasa wa 52 utapata kwamba Zingo anakumbuka jinsi alivyowaongoza kutoka Doneka hadi Gera kwa ujasiri mwingi pamoja na hekima. Kwa hivyo natumai hayo ni maelezo ambayo yanaendana na ushauri kama sifa mojawapo ya mzee Msambale. Sifa ya pili kwa huyu mzee tunapata kwamba ni mzee ambaye ni mzalendo. Na tunapozungumzia uzalendo tunazungumzia ile hali ya mtu kuipenda nchi yake zaidi. Na hii sifa ya uzalendo imejitokeza vipi katika ino novela? Tunapata kwamba huyu mzee Msambale alipenda kuhadithia mambo ya kale na historia nzima ya nchi yake ya Doneka. Anaelezea jinsi alivyokuwa askari gongo wa Mwingereza. Na haya ni maelezo ambayo ukifungua kitabu chako au novela yako ukurasa wa 37 hakika utayapata. Na pia tunapata kwamba alipenda kusikiliza habari na muziki wa Kidoneka. Pale wanapokuwa safarini kukimbilia usalama wao, hajaacha redio yake nyuma, yu nayo mkononi huku akisikiliza muziki wa Kidoneka. Na pia tunapata kwamba hata wanapoelekea huko hajaacha redio. Kwa hivyo haya ni maelezo ambayo utayapata katika ukurasa wa 38. Na pia sifa ya tatu ya huyu mzee Msambale tunapata kwamba ni mcha Mungu. Kwa hivyo hii sifa ya uchamungu imejitokeza vipi katika novela ya Mshale wa Matumaini? Tunapata kwamba Zingo na Deno wanapomtembelea pale kwake siku ya Jumapili, walimpata akiwa ametoka kanisani. Haya ni maelezo ambayo ukifungua ukurasa wa 38 utayapata yakiwa hapo. Kwa hivyo hii ni ishara ya kwamba huyu ni mzee ambaye alikuwa anamcha Mungu, anamtazamia Mungu katika siku zake za kuishi. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya sifa ambazo zinaendana na masimulizi ya mzee Msambale pale kwenye novela. Na mhusika wa pili ambaye ningependa tukaweze kumwangazia siku ino ya leo ni Bi Zahara. Tunavyo ama ninavyofahamu Bi Zahara, yeye ndiye mamake Zingo ambaye ndiye mhusika mkuu, na bibie mzee Kadurenge Mlawatu. Kwa hivyo tunapata kwamba pia alikuwa ni mfanyabiashara katika soko la Namuyange, na katika wahusika yeye ni mhusika msaidizi katika novela ya Mshale wa Matumaini. Kwa hivyo sifa zake ni zipi? Tunapata kwamba baadhi ama mojawapo ya sifa ya Bi Zahara ni mjasiri. Kwa hivyo huu ujasiri unajitokeza vipi tunaporejelea novela ya Mshale wa Matumaini? Utapata kwamba kati ya mazungumzo baina yake, alipokuwa na mazungumzo baina yake na bwanake mzee Kadurenge Mlawatu, alipata kuhusu swala, haya mazungumzo yalikuwa yanahusu swala la minong'ono ambayo ilikuwa inaibuka pale Doneka. Anaonyesha ujasiri kwa kumuuliza mumewe ushahidi wa kutosha kuthibitisha swala ambalo alikuwa analizungumzia.
Na pia anampa ushauri wa kuenda mahakamani kutafuta haki badala ya kupigana vita visivyo na maana wala msingi. Haya ni maelezo ambayo iwapo una kitabu chako ukidurusu ukurasa wa 6 utayapata. Na pia sifa ya pili ya Bi Zahara tunapata kwamba ni mtu au ni mama aliyejaa na busara. Hii inajitokeza pale Zingo anapotuarifu kwamba alimwona mamake kuwa na busara nyingi na kuwa mtu wa kujiamini sana. Na pia anazidi na kutueleza kwamba wanawake wengine walimsikiliza na kumwamini, si tu wanawake, hata baadhi ya wanaume pale mjini Doneka walikuwa wanamtazamia kwa minajili ya busara aliyoimiliki. Haya ni maelezo ambayo ukidurusu kitabu chako ukurasa wa 3 hakika hutayakosa. Na tukimalizia utapata kwamba sehemu au sifa ya tatu ya Bi Zahara tunapata kwamba ni mshauri. Na hii inatokana ama inajitokeza vipi katika novela yetu ya Mshale wa Matumaini? Tunapata kwamba kabla hajafa anamshika Zingo mkono na kumweleza hivi: wewe Zingo ni kijana wa kisasa na ujikaze, maisha ni rahisi na hayaendi ila kwa nyenzo, na nyenzo ni wewe na akili zako. Kwa hivyo huu ni ushauri ambao aliweza kumpa mwanawe Zingo, na hakika huu ushauri uliweza kumfaidi zaidi Zingo hapo mbeleni anapoendelea na masomo yake. Natumai kufikia sasa tumeshazungumzia baadhi ya wahusika wakuu katika novela ya Mshale wa Matumaini. Tulipoanza kipindi tulisema kwamba katika novela wahusika huwa wachache. Kwa hivyo tumezungumzia kuhusu mhusika Zingo, Kadurenge Mlawatu, mhusika Msambale na Bi Zahara. Hawa ni baadhi ya wahusika wakuu ambao sifa zao zimejitokeza katika novela ino ya Mshale wa Matumaini. Na ikiwa unatazama na kusihi ukaweze kusubscribe, kushare na kulike. Na pia unaweza ukaacha maoni yako hapo ili tukaweze kukuzana. Kumbuka, asiyetaka kujua hakika hatajua, na iwapo unataka kujua ni vyema uchukue jukumu la kujua. Asanteni na Mungu akaweze kuwabariki tunapozidi kujenga Kiswahili na Kiswahili kitukuzwe milele.